Yes. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio kuna vitu hivi vinanikera kera hapa. Nikasikia eti kule na kwenyewe ametokea mtumishi, watu wanakula keki za upako. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo ile 7 mstari wa 15, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaoachia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu akatupa maagizo akasema, tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapona katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sikiliza nikwambie, mkazi wa mahali hapa wa Njombe, wako watu wameenda kwa watumishi mbalimbali wa uongo, na Yesu alisema watatokea, watawalisha watu makeki ya upako, mafuta ya upako. Sikiliza nikwambie, hapa yupo Yesu alifia. Hapa uli keki ya upako wala cha mafuta, yupo Mungu hapa. Tunaweka mikono, unapona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alishia yuko hapa.
Amen.
Watu wameteseka, wengine wameambiwa walete hadi 100,000 ili wapate uponyaji, lakini hawajapona. Sikiliza, kama uko hapo unasikia sauti hii, umeenda ukaambiwa leta hela, lakini maisha yako hayajabadilika. Umeenda ukaambiwa unywe mafuta, lakini maisha yako hayajabadilika. Sogea mbele, Yesu yuko kufungua maisha.
Amen.
Na bahati mbaya wengine wamekula makeki, biashara zao zikafilisika, kazi zao zikafilisika. Haleluya.
Amen.
Uko hapo, maisha yako umeteseka kwa watumishi wa uongo, umelishwa makeki. Sogea mbele sasa, Yesu yuko hapa. Naona watu wako mbele sasa. Mtumishi wa Bwana, wewe una shida gani?
Niliahidiwa nikafanyiwa mambo makubwa sana katika maisha yangu. Oh, nikalishwa keki, nikamwagiwa mikono na lakini nimefilisika, niko na hali mbaya sana mtumishi. Oh, Bwana nisaidie. Oh,
Oh, no, usifanye hivyo. Wakusujudia ni Bwana.
Oh, nimefilisika mimi.
Baba anafungua maisha yako katika jina la Yesu. Afunguliwe, asifunguliwe? Afunguliwe. Funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Njoo. Bado naona watu wana shida. Wewe una shida gani?
Nimefilisika kwa mume wangu nishatoa mimi, lakini sina chochote.
Sawa, Bwana anafungua maisha yako.
Mazao mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, maisha yake yanafunguliwa sasa, ni katika jina la Yesu aliye hai. Anaye tayari. Haleluya, haleluya. Njoo, njoo, sogea, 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 sogea. Namuona Bwana yuko kazini. Sema shida yako, Bwana anakufungua. Umeenda kwa manabii.
Mimi mtumishi, nimekanyagwa teke la upako wamenivunja kiuno.
kabisa,
Shida yangu ni biashara, biashara imekuwa ni shida, sipati wateja mtumishi. Nimezunguka huku na huku, nimeambulia kula keki ya upako.
Amen. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, pokea uponyaji, biashara yako inafunguliwa, kazi yako inafunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Tayari pepo suma ulete jini waliona waliokutumia, funguka katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ndio.
Mimi niko na mke wangu hapa. Yaani mimi kwanza familia yangu ina shida sana. Yaani mimi sina kazi na pia familia yangu sipati mtoto. Mke wangu wa miaka mingi inapita hatupati mtoto, yani inahuzunisha. Tumeenda kwa watumishi huko, tukalishwa keki za upako, lakini bado hatujapokea muujiza. Mtumishi, tuombee baba.
Tusaidie kama alivyosema baba, kweli tumehangaika, tumepelekwa huku na huku, tunalishwa tu keki, hatuna kitu. Sina mtoto, natia huruma, majirani wanacheka.
Namsikia Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunayafungua maisha ya mtu huyo katika jina la Yesu. Pokea mtoto, familia yako inafunguliwa kwa jina la Yesu.
Pepo aliyefunga chini baba, aliyefunga tumbo, kwa jina la Yesu, toka chini baba, toka sasa, funguka tayari. Amen. Basi Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Bwana amewatendea miujiza.
Amen.
Amen. Mshangilie Bwana.
Amen.